Nimewaambia jana Tarime, nimewaambia juzi Serengeti, na ninyi nawaambieni. Na amani yenyewe tunayoongelea na usalama wenyewe tunaoongelea, mnufaika wa kwanza ni muhusika mwenyewe katika eneo husika. Amani ya Butiama, usalama hapa Butiama, mnufaika wa kwanza ni mwana Butiama mwenyewe. Hivyo hivyo pakikosekana usalama hapa Butiama, ikivunjika amani hapa Butiama, mwathirika wa kwanza ni mwana Butiama mwenyewe. Kwa hiyo, kwa sababu yeyote ile, kwa jambo lolote lile, usifikishwe katika hatua ya kuwasha moto nchi yako mwenyewe, kwa sababu mwathirika wa kwanza utakuwa wewe mwenyewe katika eneo lako. Na wapo wengine hata huwa wanachanganya, wanaona barabara, wanaona hospitali, wanaona shule, wanasema hivyo ni vya serikali. Na wale walio wabaya wanasema nendeni mkachome shule ile ya serikali, nendeni mkachome mahakama ile ya serikali, nendeni mkachome hospitali ile ya serikali. Mimi niwaambieni, hakuna kitu kinaitwa mali ya serikali. Hizo ni mali za umma, mmiliki ni wewe mwenyewe. Barabara hizi mmiliki wake hasa ni wewe mwenyewe, na fedha iliyojenga inatokana na fedha yako mwenyewe. Yaani hata mtu anayechoma muhindi, yule aliyelima, yule aliyeuza ng'ombe wake mnadani, ng'ombe wako mwenyewe ambaye umehangaika naye, aliyemuuza ng'ombe wake mnadani, sehemu ya fedha ndio imejenga barabara. Umelima mihogo yako, sehemu ya fedha ya mihogo yako ndio imejenga hospitali. Mmiliki wake ni wewe mwenyewe. Na ndio maana kila wakati nasema kwa lugha rahisi kabisa, leo hii wewe ukichoma hospitali yako hapa, eti akina mama wa Bagamoyo hawatajifungua, watakosa hospitali kwa sababu ya Butiama imechoma moto. Atakayekosa ni yupi? Atakayekosa ni yupi? Haya, ukiweka matuta kabisa hapo, ukaenda na sururu ukatoboa barabara yote hiyo, weka mlima kabisa, weka mlima pasipitike kabisa. Wale wa Kyela watakosa barabara. Atakayekosa ni yupi? Kwa hiyo mnufaika wa kwanza wa rasilimali hapa ni nyie wenyewe. Mnufaika wa kwanza wa usalama hapa ni nyie wenyewe. Kwa sababu nimeona na baba askofu wako hapa, ndio maana Mungu mwenyewe anasema kwenye neno la Mungu tena, akiwaambia wale waliokuwa uhamishoni, anawaambia hata kwenye nchi hiyo ambayo nilikokufanya kuwa mtumwa, kauombee amani mji ule, kwa sababu kupitia amani ya mji ule nawe utapata amani. Hata eneo analosema la utumwani, anasema kaombee amani mji ule, kwa sababu kupitia amani ya mji ule nawe utapata amani. Kwa hiyo amani ya Butiama, mnufaika wa kwanza ni wewe mwenyewe. Na yasisitiza haya kwa sababu sisi ndani ya serikali hatutaki kupuuza puuza taarifa zozote. Kumeanza kutokea tokea hii kasumba hii ya watu kutaka kuipeleka nchi yetu kwenye mambo ya ajabu ajabu ambayo Mwalimu Nyerere sio nchi aliyotuachia. Na wamekuwa wakitumia visababu vidogo vidogo, wanawahamisheni kwenye ajenda rasmi ambayo wako nayo, wanawahamisha kwenye ajenda walioificha nyuma yake. Na wengine ambao hawafuatilii sana haya mambo wanadhani labda yanaanza kutokea hivi juzi wakati wa serikali ya awamu ya sita. La hasha, majaribu ya aina hii wamejaribu jaribu sana nchi yetu. Kuna muda walitaka wajaribu kama nchi yetu inaweza ikatikisika kidini, miaka kadhaa hivi, nadhani wakati wa serikali ya awamu ya 4. Ghafla tu unatokea kiongozi wa dini amemwagiwa tindikali.
Ghafla unasikia bomu la machozi limetupwa kanisani, bomu la moto la kuua, sio la machozi, bomu la kuua limetupwa kanisani. Wakitaka hisia za kidini ziamke, wakaona halijafanikiwa, wakataka wajaribu kisiasa, wakataka wajaribu kisiasa. Bomu la kuua limetupwa kwenye mkutano wa hadhara, mkutano wa hadhara wa chama cha siasa. Lakini sio hilo tu, wameenda kutengeneza terrorism, kuua viongozi wa serikali za vijiji. Wapi hapo Mkuranga, kila siku anakibiti, anafuatwa shambani kwake, analima. Mtu anayelima kwa jembe la mkono anaenda kuuawa kwa risasi, kwa bunduki, wakati wa serikali ya awamu ya 5. Leo wamejaribisha ya dini, haikuwezekana. Wamejaribisha ya siasa, haikuwezekana. Sasa wanaanza kujaribisha tu kusubiria nyakati za uchaguzi, na baada ya hapo wanataka kuwa wanatupangia kila siku kwamba siku hii tutafanya hivi, siku hii tutafanya hivi. Siku zenyewe wanasubiri zenye mikusanyiko kwamba Krismasi tutafanya fujo, kwa sababu watu wengi hawataacha Krismasi na sisi tukafanya fujo siku hiyo hiyo. Pasaka tukafanye fujo kwa sababu watu watakuwa siku ya uhuru tukafanye fujo kwa sababu watu watakuwa wengi mtaani. Sabasaba tukafanye fujo. Moja ni waombe wa Tanzania tujue huo ni mpango wa adui, uko very serious. Na kinachowazwa hapo lazima kiwe kitu serious, ni rasilimali za nchi yetu. Mwalimu Nyerere alitunza sana rasilimali za nchi yetu. Tuendelee kulinda rasilimali na taifa letu. Ndio haya sasa yakiwa anasema sema hivi, ndani ya serikali tumefuatilia na tumechukua hatua na tumeweza kupata mitandao ya aina hiyo. Tumeweza kuinasa mitandao hiyo. Kuna muda tukamnasa mmoja anaingia na mabomu. Wametangaza kwamba tutafanya fujo Disemba 9, yeye akawa anaingia na mabomu, mabomu ya kuua yale. Halafu kwenye mijadala yao wameweka vijana. Wanatafuta kijana moja, wanamwambia wewe andikisha vijana uhakikishe siku ile, kwa kuwa kutakuwa na watu wengi, wajitokeze. Huku wameandaa watu wanaoingia na mabomu. Huku lengo lao wakiwaambia wapelekeni, wahamasisheni, wakifa wengi, wewe uliyewapeleka tutakulipa zaidi. Yaani huyo anayeandikisha vijana wajitokeze, moja tulimkamata, tuko naye, anasema yeye wanamlipa milioni 3 kila mwezi, na kwamba watu wakifa wengi watamlipa milioni 300. Yakishawepo mambo ya aina hii hatupuzi. Moja, tunawakumbusha Watanzania, wajibu wa ulinzi wa nchi yetu ni wa kila Mtanzania. Tusiruhusu njama hizi. Wajibu wa ulinzi wa nchi yetu ni wa kila Mtanzania. Nchi yetu, raia wake na rasilimali zilizoko katika nchi yetu ni wajibu wa kila Mtanzania. Hii mipango tumeshaigundua. Ndio maana tunapochukua hatua, wale wale wanaohamasisha wanakuwa wakali sana. Wanatafuta pa kuegemea, wanataka waseme vyama vya siasa. Na mimi niwaambieni hapa, issue wala sio vyama vya siasa, wala hatuna ugomvi wa vyama vya siasa, hatuna ugomvi na chama chochote cha siasa. Na vyama vya siasa vyote viko kikatiba, wala hatuna ugomvi navyo. Na mwanzilishi wake ni baba wa taifa. Hatuna ugomvi. Mtu asikupeleke kwenye ajenda hiyo ndogo kudogosha mpango muovu uliopo nyuma yake. Wala hatuna shida. Sisi kipaumbele namba moja, baada ya kuona mipango hiyo inayopangwa, tukasema moja, kipaumbele namba moja ni ulinzi wa nchi yetu na raia wake. Kama waliwahi kurusha bomu la kuua kwenye mkutano wa hadhara, na sasa hivi wanataka nchi yetu ichafuke, na wanavyojipanga tulivyowasikiliza, wanataka watu wafe, tena wawapeleke bomu, warushe, wapige, Wafyatue risasi waseme ni polisi. Tukasema tuzuie mikutano ya hivyo vyama vya siasa, tuzuie kwa muda wakati tutachunguza hizi taarifa za masuala ya kiusalama. Baada ya siku kadhaa, 3, 4, 5 ngapi, tumeshavuka, tuko vizuri, mikutano itaendelea tu, iko kikatiba hiyo itaendelea. Wasitudogoshee jambo tunalopambana nalo kwa kutumia kigezo hicho. Hatuna tatizo hilo, wala hatuna mizozo ya vyama vya siasa, ukiwepo huu na huu hapa na ule. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe na nchi yetu ni nchi kinara ambayo imewahi kuonesha mfano wa kushughulikia mizozo ya aina hii. Kwa hiyo hayo tunayasisitizia katika engo hiyo. Lakini na mimi nimeendelea kuwakumbusha Watanzania, hawa wanaharakati wameanza lini kuwa wema kwenye nchi yetu? Wameanza lini kuwa watu wema kwenye nchi yetu hao? Watu wengine wakifuatilia sasa hivi wanadhani wameanza kumtukana rais wa awamu ya 6. La hasha. Na wanadhani wamezaliwa awamu ya 6. La hasha. Fuatilieni vizuri kwenye kumbukumbu. Mimi hata sitaenda mbali zaidi. Lakini serikali ya awamu ya 4 ikiongozwa na Rais Kikwete walimtukana vibaya sana. Alipomaliza watu wengine walidhani labda ameacha mianya mingi ya labda ya mambo ya kusimamia, labda amekuwa muungwana aliyepitiliza. Na yeye akasema naondoka, si mmesema mpole, nawaletea chuma, na akaleta chuma kweli kweli. Lakini kwa wale mtakao kumbuka, wanaharakati hawa hawa walimtukana Rais Magufuli matusi yote mabaya. Sisi wafugaji hata mbwa wako hawezi kumtukana hivyo. Walimtukana yote yote mabaya. Nendeni mkafuatilie, teknolojia sinatunza kumbukumbu. Hawa hawa Mungu alipomuita wengine wakafanya sherehe, wanaharakati hawa hawa wameanza lini kuwa wema kwa nchi yetu hawa? Mtu anayelipwa kwa kupeleka watu wakafe anawezaje kuwa mwema kwa taifa letu? Anajihesabia ana gari zuri, ana nyumba nzuri, anatunzwa. Malipo yake anaambiwa wakifa wengi tutakulipa zaidi. Fanyia biashara damu ya Watanzania. Hii hatuwezi tukakubaliana na jambo la aina hii. Na mimi kama msimamizi wa shughuli za serikali nasema wasitumie magrupu ya WhatsApp kuambia vijana, wasitumie magrupu ya WhatsApp kuambia vijana tukutane pale na pale na pale, waje wawe mbele wenyewe. Waje wenyewe, wasitumie magrupu ya WhatsApp. Wasikae huko wanaangalia kwenye mitandao na kwenye TV na kuelekeza kwa magrupu ya WhatsApp. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa watu tu kupangiana kwamba siku fulani tutafanya fujo, siku hii nayo tutafanya fujo. Hata siku za sherehe tumeziwekea utaratibu, tunazijua. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa watu tu kusema siku hii tutafanya fujo. Na mimi niwahakikishie Watanzania, tuko salama, tutavuka salama, na nchi yetu itaendelea kuwa salama kama ambavyo Mungu ametupa nchi nzuri. Hatutaacha uovu utamalaki. Kwa niliona nilisisitize hilo la mwisho, niendelee kuwapongeza. Mna mbunge makini sana, babu yangu Daktari Mahera ana sifa zote mbunge anazopaswa kuwa nazo. Hakuna ofisi haijui, amekulia serikalini, hakuna ofisi haijui, wala hakuna mtaalamu anayeweza kusaidia jambo la Butiama halijui, kote anapajua. Na mimi niwaambieni, huyu ni waziri wa akiba. Basi kwa sababu timu huwa ina wachezaji, timu yenye wachezaji wengi wazuri, timu yenye wachezaji wazuri si hivyo inaanzaga na 11 tu, si ndio hivyo? Si ndio hivyo ndugu zangu? Kwa hiyo na yeye hivyo hivyo, mna mchezaji wa timu ya taifa Daktari Charles Mahera Wilson. Mimi nakaa naye vikao vingi sana. Na ni hivi basi, na mimi ni mwanabutiama na ni wa huku huku.
Basi mjue mna wabunge wengi tu ambao tutakuwa tunasukuma masuala haya ya maendeleo. Ombi langu kwenu, muungeni mkono. Muungeni mkono mbunge wetu. Na mimi nilisema hata kule nilikopita, na wala watu wasinielewe vibaya, ninawakumbusha tu wenzangu kwamba tukishamaliza uchaguzi basi akili tuzielekeze kwenye nini? Kwenye maendeleo. Wananchi wanachotaka ni nini? Ni maendeleo. Kwa hiyo twendeni tumuunge mkono mheshimiwa mbunge. Kwa vyovyote vile mbunge atakuwa mmoja tu kwenye kila jimbo. Yaani akishachaguliwa hivi, safari hii ameshinda ni yeye, wasingeweza kushinda watano. Hata kama waligombea watano, mshindi lazima awe. Akishashinda tumuunge mkono afanye kazi, kwa sababu kubwa ambalo tunakiunalo si maendeleo. Tuunganishwe na hayo maendeleo. Akitokea mtu anamkwamisha mbunge, hana nia ya kumkwamisha mbunge, anawakwamisha wanabutiama. Kwa hiyo hilo niwahakikishie, sisi ndani ya serikali tutaendelea kumuunga mkono mheshimiwa mbunge ili aweze kutekeleza, kuwatimizia majukumu haya wana Butiama. Na kwa kweli nimewaambieni mimi wana Butiama wote na wana Mara wote, kama sehemu yenu, kama sehemu ya Watanzania tena wazalendo, tutaendelea kusukuma mbele hatua hizi za maendeleo ili wananchi waweze kunufaika naye. Asanteni sana kwa mara nyingine, nawashukuru sana. Asanteni na Mungu awabariki. Sasa tupate fursa ya kusikia mawili matatu, lakini lile kundi la ardhi tunaweza tukawatanguliza pembeni hapa. Wale wote wenye jambo la ardhi tusogee upande huu tuonane na waziri pamoja na timu yote ya ardhi ambayo iko hapa. Kama jambo lako linahusu watu pande mbili, lazima haki itendeke, inabidi tusikilize pande zote mbili. Na kama jambo lako lilishafanyiwa uamuzi, yapo mambo yameshafanyiwa uamuzi mpaka na mahakama, yamebakiza tu utekelezaji wa amri ya mahakama, utekelezaji wa maamuzi ya mahakama. Hayo tunasema kwa kweli, wala tusizungushane. Kama yupo wa aina hiyo, tutamsikiliza, tutaelekeza vyombo vikatekeleze maamuzi hayo ya mahakama. Asanteni sana.